Mchezo. Bwana, mambo vipi?
Fresh, mambo nakuaje?
Wanakuita nani?
Mustafa naitwa.
Tumeangalia ligi kuu NBC Tanzania Bara inaendelea kwenye mizunguko kadhaa mpaka sasa hivi tupo. Baada ya sare ya Yanga na JKT Tanzania, tukashuhudia Simba akafata akaja kucheza akashinda mechi na Tanzania Prison akakaa juu kileleni. Then kutoka hapo kilichofuata Yanga jana mchezo wake umetamatika, natumai umeuona mchezo wa Yanga.
Niliona.
Ya, unauzungumziaje?
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mechi niliona haikuwa na mvuto sana, ilikuwa na mapungufu makubwa. Niliona opponent wa Yanga jana alikuwa mdhaifu sana.
Kivipi yani udhaifu wake?
Ya, KMC waliingia kwanza kwa kuheshimu Yanga. Tunajua Yanga ni daraja fulani sasa hivi kubwa Afrika na hata hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini KMC waliingia wakataka kupishana na Yanga. Sasa kitendo cha KMC kutaka kupishana na timu kubwa kama Yanga kwa wakati huu wa sasa hivi lazima kiwakute kitu kama kile, na pia vitu kama vile vikitokea kwenye game kama hivyo, inaonekana hata game haikuwa na mvuto, kwa sababu jana goalkeeper wa KMC na sio goalkeeper tu, lango la KMC Yanga wamefika karibia mara 16 au 17 zile one against one, yani on target. Sasa mechi ikishakuwa na on target 17 16, maana yake haikuwa mechi nzuri watu kufurahia mpira.
Ya, tumeshuhudia kiwango bora kabisa kutoka kwa Stephane Aziz Ki huku akisherehekea ama kufurahia kuelekea kwa ndoa yake.
Kozi ana kiwango bora sasa hivi toka ana game kama tatu nne hivi, naona ameanza kurejea katika kiwango chake cha kawaida ambacho kimezoeleka kwa mashabiki wa mpira na mashabiki mafansi ambao wanamshabikia yeye kama Stephane Aziz Ki. Anachokifanya sasa hivi ndio ambacho watu mashabiki wote wa mpira Tanzania wanakifahamu anacho, na anaanza kuendelea kufanya akiwa serious kabisa, kwa sababu Azizi huwa mwaka huu ana ile in and out, anapanda anashuka, anapanda anashuka, lakini ana mechi kama tatu, ana consistency, ana assist, anaifanya Yanga sasa hivi angalau inaweza kufunga magoli mengi. Kipindi cha nyuma Yanga walikuwa wafunge magoli mengi, nafikiri kwa sababu hata fomu ya Azizi ilichangia kuto kufunga magoli mengi. Yanga walikuwa wanacheza kwa kumzunguka Azizi, then Azizi alikuwa hatengenezi, alikuwa afungi, kwa timu ilikuwa inapata ushindi mdogo na ilionekana sio hatari msimu huu, lakini sasa hivi inaonekana timu ni hatari.
Unakionaje kiwango cha washambuliaji wenu wa timu ya Dar es Salaam Africans kule mbele? Maana tunaona Dube anafunga lakini anaonyesha performance ya hali ya juu, Clement Mzize vivyo vivyo.
Ya, Yanga wanacheza sasa hivi hawachezi kwa kumzunguka tu Dube afunge. Yanga wanacheza kama timu, na hiyo mwanzo wa msimu Yanga walianza wakiamini Dube ni striker ambaye anaweza ni finisher, anaweza kufunga aidha almost kila mechi. Lakini Yanga baadaye wamekwenda wameona sio lazima Dube afunge. Dube mwenyewe anawapa wengine nafasi za kufunga, anatengeneza. Clement akipata anafunga, Pacome anafunga, Stefan anafunga, kila mtu anayepata nafasi hivi anafunga, na hii ndio Yanga inavyocheza. Yanga msimu uliopita, msimu nyuma tena uliopita walikuwa wanacheza hivyo, unakuta wachezaji watatu mpaka wanne Yanga wale mstari wa kushambulia wanaweza kuwa na goli saba, nane, tisa na assist kama hizo. Kwa hiyo Yanga wakicheza hivi huwa wanashine na wanafunga kwa kweli, kwa sababu tumeona game kama game ile ya iliyopita na ilikuwa JKT Tanzania.
Ya JKT Tanzania.
Yes, fomu haikuwa mzuri ya wachezaji wote kama timu, na ndio maana hata matokeo yalikuwa vile, na ile game tumeiona watu wote, JKT aliwaheshimu Yanga, Yanga wakutana kabisa kwenye ile game. Kwa hiyo Yanga yani Yanga wanavyocheza wao mpira kuna namna wanakusawishi wewe kuamini wana ubora fulani hivi, na kuna wakati vile vile wanashindwa kuifungua ngome, lakini Yanga wakiruhusu kucheza watu hao wa mbele ni hatari, kila mtu anaweza kufunga.
Turudi hapo hapo kwenye mechi na JKT Tanzania, inaonekana Yanga wanapokutana na timu ambayo inapaki basi kuna kuwa na changamoto kwa kufungua. Hii inasababishwa na nini? Maana wana viungo wengi wa nyumburifu wakiwemo Pacome, Clatous Chota Chama, na ile mechi yote walianza pamoja na Aziz Ki.
Yanga wanakosa uhuru kwenye mapana ya uwanja, yaani Yanga wana viungo ambao yani kiasili kabisa sio mawinga. Pacome sio winga kiasili, Max Nzengeli naye alikuwa na hudumu kule alikotoka, alikuwa anacheza winga na katikati tena. Lakini tukirudi kwenye kwa mazingira ya kimsingi kabisa, kuna wakati unahitaji winga typical kabisa wa asili kwenye nafasi zake kama winga, kwa sababu Pacome akicheza pembeni anataka kulikaribia goli, ananusa goli, anataka kufunga muda mwingi sana, na viungo wa Yanga wote wanne wanaocheza wakimsaidia mshambuliaji wa mbele, kila mtu ana hiyo akili kwamba anahisi kwamba anatakiwa kufunga. Sasa ukiwa na winga ambaye anaweza kucheza kwenye mapana ya uwanja, ni rahisi watu kuwafungua. So hata ikitokea kocha wa Yanga anataka kutengeneza wastani mzuri kwenye mapana ya uwanja, analazimika kutumia maflanks ya mafullback waende juu wakafanya majukumu mengine kiasi cha yani bado mimi nahisi kwamba kuna haja tu Yanga kutafuta mawinga ili kutengeneza vizuri, kutengeneza mapana ya uwanja, kwa sababu Yanga wanavyocheza wanaubana uwanja. Sasa timu ikibana, ikiweka road block na wakibana kwenye goli lao la 18, kwa sababu Ukiwa na wachezaji wanne kwenye ule mstari wa 18, hiyo ni road block. So haimpi opponent ambaye anakushambulia uhuru wa kupata zile chances za kupita, kwa sababu unakuwa na namba 4, unakuwa na namba 5, unakuwa na namba 6, saa nyingine namba 8 na drop, wale mafullback wawili wanasogea, mawinga wao wanasogea kuja kusaidia kwenye zile space wanazoziacha pembeni. Kwa hiyo yani wanakosa ule uhuru wa kuitanua timu, lakini unapokuwa na mawinga wa asili wanaokaa kwenye hizo flanks kila wakati, homework ya mwalimu wanaokuja kucheza na timu yako anajua kabisa ile timu inatumia mfumo huu. Kwa naye anafanyia kazi kwamba tukiwaacha huru wanaweza kupiga cross tu wakatufunga, lakini sasa mawinga wa Yanga wapigi cross.
Natamani mngekuwa na mtu kama Elie Mpanzu, maana mmemchukua Ikangalombo, lakini anaonekana mchezaji bado hana match fitness.
Ya Mpanzu ana kitu, lakini bado sisemi Yanga wanamhitaji sana Mpanzu kwa sababu bado na Mpanzu aina yake ya kucheza, anapocheza Mpanzu, anapocheza mtu kama Pacome Zouzoua, tofauti yao ni Pacome kwamba ni ball dancer tu, lakini Mpanzu naye yani wote wanaweza kung'ani, wanakaa na mpira muda mrefu. So kwenye kipande cha juu unahitaji kwenye timu uwe na mtu mmoja, asizidi mtu mmoja ambaye anaweza kukaa na mpira muda mrefu. Yanga wana watu zaidi ya watatu wanakaa na mpira muda mrefu, kwa kuna wakati wanachelewa kufika kwenye goli la wapinzani. Simba tayari walikuwa na namba 10 wao mwanzo nani ya huwa wameongeza Elie Mpanzu. Mimi nahisi kwamba wanatakiwa uwe na drive mmoja tu kwenye timu. Ma drive wakiwa wawili mpira lazima uchelewe kufika golini. Kwa hiyo Yanga sidhani kama wanahitaji mtu kama Mpanzu.
Tumeshuhudia msimu uliopita, misimu miwili mitatu nyuma, Djigui Diarra akiwa bora, ukuta wa nyuma wa Yanga ulikuwa uko bora kabisa, ulikuwa hauruhusu magoli kizembe. Lakini msimu huu tunashuhudia Djigui Diarra mpaka sasa hivi yuko nyuma ya clean sheet kwa Pimpin Kamara. Uwezo wake watu wamekuwa wanamkaribia na kuruhusu magoli mara kwa mara. Hii inaleta ugumu kiasi gani? Maana inaonekana Yanga wamekuwa sasa hivi wana ukuta wao kama unavuja hivi, unaruhusu magoli, wakishinda tano lazima lipatikane moja.
Kwangu mimi kuruhusu goli sio shida. Mimi kikubwa kwangu ni kushinda. So yani ni bora sare ya 2-2, 3-3, lakini sio sare ya bila bila. Timu kubwa ikicheza mpira siku yoyote ikitoka bila kufunga hata goli moja, hiyo ni poor performance. Yani ni performance ya hali ya chini. Yani kwa mwalimu wote ambaye anapenda kufundisha mpira wa sasa hivi atatamani timu yake ifunge hata kama itarudishiwa, lakini kwanza ifunge, kwa sababu ukiwa unafunga yani inakupa imani ya kupata. Usipofunga kabisa, yani kuna kitu kinashuka. Hata mafans wanapokaa kutazama mechi, unajua ukitoka nyumbani kwako kwenda uwanjani kutazama game, unaenda unasubiri goli wakati gani linatokea, so chenga na watu wengine vinavyofanya. Sasa tukirudi kwenye point ya kupata kutengeneza clean sheet, kushinda mechi bila kuruhusu goli, kwangu mimi hivyo vitu wala sio vya msingi. Na mimi kipa simpimi kwa clean sheet. Mimi kipa nampima kwa save anazofanya. Binafsi naangalia tu save za golikipa basi, lakini clean sheet kwangu sio issue sana, kwa sababu timu inasababisha kipa apate clean sheet na sio ubora wake.
Lakini Pimpin Kamara ameonekana akiwa bora sana msimu huu ndani ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Kozi ni kipa bora na mimi nakubali hilo kwamba ni kipa bora.
Shukrani sana.
Asante.